Hujambo, karibu katika habari za ulimwengu. Langu jina ni Catherine Ngobora. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amewatembelea wanajeshi wa taifa lake karibu na uwanja wa vita huko mashariki, ambapo vikosi vya Urusi vimekuwa vikitoa upinzani mkali kwa askari hao baada ya maeneo hayo kurejeshwa tena katika udhibiti wa Ukraine. Aidha, Zelensky amesema kuwa amefanya majadiliano na makamando wa vita katika eneo hilo yaliyojikita katika masuala ya wakati huo na mahitaji yajayo. Pia amekagua silaha zinazotolewa na mataifa ya kigeni ikiwa ni pamoja na vifaru viwili aina ya Leopard vilivyotengenezwa Ujerumani. Duru nyingine zinasema Ukraine imefanikiwa kudungua ndege zote zisizo na rubani isipokuwa tatu kati ya zaidi ya 30 zilizorushwa na vikosi vya Urusi kutoka eneo linalokaliwa na Crimea. Serikali ya Kiev imesema ndege hizo zimetengenezwa huko nchini Iran. Na Kevin McCarthy ametimuliwa kama spika wa baraza la wawakilishi katika uasi wa kikatili na wa kihistoria wa Republican wa siasa kali za mrengo wa kulia waliokasirishwa na ushirikiano wake na upande wa Democrat. Tukio hili linafichua viwango vya ndani vya machafuko kati ya Republican wanaoelekea kwenye uchaguzi wa rais 2024 na bila shaka ukiongozwa na rais wa zamani wa Marekani Donald Trump, ambaye anaweka historia yake kama rais wa kwanza wa zamani anayelengwa kuwa na mashtaka mengi ya jinai. Kiini cha hatua hiyo ni mbunge Matt Gaetz ambaye jioni ya Jumatatu alianzisha hoja ya kumuondoa spika huyo kwa kushirikiana na chama cha Wademokrat kupitia mpango wa matumizi kwa siku 45 ili kuzuia kufungwa kwa shughuli za serikali. Baada ya tukio hilo, Matt Gaetz alisema kuwa sababu za kuondolewa kwa kiongozi huyo ni kwamba hakuna anayemwamini kwa kuwa amekuwa akitoa ahadi nyingi zinazokinzana. Nafasi yake kwa sasa inazibwa kwa muda na mbunge Patrick McHenry kwa Republican. Hilo ni kwa mujibu wa kanuni za bunge ambazo zilimtaka McCarthy kutoa orodha ya watakaochukua nafasi za muda iwapo nafasi itakuwa wazi. Mimi ni Catherine Ngobora. Kwa habari nyingine nyingi usikose kufuatilia Watch of the Day.